Jamani, jamani, Mama Kitu Kizito tena hapa nimekuja. Niongee tena mambo machache kuhusu Tanganyika, nchi yetu tunayoipenda sana. Nimemsikiliza mzee wetu Dr. Slaa akiongea kwa uchungu kwa Watanganyika tumeacha kuzungumzia swala la watoto na ndugu zetu kuwa waliuawa na kufukiwa au kusagwa kwenye mashine, wengine wakiwa hai, ili Samia apoteze ushahidi kwamba alifanya mauaji. Na aliyetoa hilo wazo sijui ni msenge gani yani, sijui ni msenge gani. Au sijui ni Museveni huyu mwenye GOVI huyu na kichwa kama bomu la kutupwa la mkono, alisema kaka mmoja. Lakini Dr. Slaa pia akasema kuwa Watanzania tunataka katiba mpya. Dr. Slaa, hivi huyu msenge Samia akisema kesho kuwa jamani haya nawapa leo inawapa katiba mpya. Nawapa katiba mpya. Maana anaweza akafanya hivyo. Si mkisema oh tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya, atawaambia haya kesho nawapeni katiba mpya. Je, akifanya hivyo ndio tutakuwa basi mengine yote tumeacha, au yaje baada ya yeye kuunda katiba mpya? Ina maana akiunda katiba mpya yeye atakuwa bado madarakani mpaka 2030. Hiyo katiba haitamhusu yeye, itawahusu watakao kuja baadaye au wanaong'ang'ania kutaka kuwa marais, kina Nchimbi, kina Ridhiwani, au ndio itawahusu. Lakini haitamhusu yeye, ina maana yeye atabakia madarakani. Kwa hiyo swala sio kwamba tuseme kitu cha kwanza ni katiba. Katiba tunaitaka, lakini sio chini ya Samia. Sio chini ya Samia. Sio chini ya Samia. Kitu cha kwanza ni kulilia Samia, Kikwete na serikali yake yote ya matakataka. Waachie ngazi tupate serikali ya mpito. Tutakapopata serikali ya mpito ndio tuanze sasa kuwawajibisha hawa Samia na wapumbavu wenzie hawa Senge hawa. Tuwajibishe wote, tuwajibishe wote kwa mauaji ambayo yalifanyika. Na watuonyeshe ndugu zetu wamewazika wapi. Au waliwasaga wamewapeleka wapi. Hata Nchimbi mwenyewe msidhani kwamba ni mweupe huyu. Msidhani kwamba ni mweupe. Hana uhalali wote nayo. Hana uhalali wote, ni wale wale. Ni wale wale. Nchimbi ni kundi la mtandao, Tawi la Lowassa. Baada ya Kikwete, yani baada ya Kikwete waliahidiana, yani wanaahidiana kama nchi kama ya kwao vile, kama ya kwao eti. Alisema pole pole, Wana mtandao wao, Walikuwa yani wanarithishana kwamba akitoka Kikwete aje Lowassa, awe rais. Sasa walizidiana sijui kete gani, sijui walizidiana sijui mambo gani, watajua wenyewe mambo yao ya ulaji rushwa na madawa ya kulevya. Sijui walizidiana kitu gani. Kwa hiyo Lowassa hakuwa rais, Maana alipigwa chenga huko CCM, Akakimbilia Chadema akalazimisha, Baada ya kumpa hela Mbowe, mshenzi mwingine huyu Mbowe. Mbowe ndio mshenzi mwingine huyu naye. Ndio aliyetuletea matatizo yote haya. Kwa sababu Mbowe huyu ndo aliyefanya mara kubali maridhiano, anachelewesha nani? Anachelewesha kuiondoa CCM. Mara amlete Lowassa anachelewesha kule kunani CCM. Oh, mara sijui waseme oh Chadema sijui wamefanya nini, sijui wamesema watakinukisha, yeye anahama chama huyu cha nani Mbowe. Yote hayo kuchelewesha CCM wasiondoke manani madarakani. Mshenzi sana huyu Mbowe naye. Macho kumchuzi tu. Macho kumchuzi. Mungu amsamehe tu na macho yake yale. Na macho yake yale Mungu amsamehe. Yaani alijua kabisa kwamba huyu Lowassa urais hataupata, ila hela tu wale basi. Ale hela basi. Alijua anaumwa. Lowassa mwenyewe alikuja anaumwa. Alikuja na harisha. Alikuja na harisha. Nani asiyejua? Akitaka kuhutubia tu wala unamtoka. Anakaa chini. Si wote tulimuona? Alikuwa anaweza kuhutubia hata dakika mbili. Alikuwa hawezi. Alikuwa hawezi. Wakaja sijui kina Sumai kina nani wale ndio wakawa wanahutubia badala yake. Kumbe wote machizi tu. Kwa hiyo jamani, ni kweli, Tudai kwanza watoto na ndugu zetu, Samia atoke na serikali yake, tuwadai watoto wetu. Tuwadai watoto wetu. Tunakaa kimya hivi, tunawaumiza jamani.
Wanatuona hivi tunakaa kimya, wanaumia, wanaumia. Watoto wamesagwa wakiwa hai, Wamezikwa ovyo ovyo, sio kuzikwa, wametupwa, wamefukiwa ovyo ovyo, hawajazikwa. Kuna utaratibu wa kuzika, hawajazikwa. Hawajazikwa. Alafu wabunge wake wote na matako yao wote wote, matako yao serikali nzima, Watoke. Watoke. Huyu Samia ni wapi kwenye katiba imeandikwa kuwa ukifanya maandamano au eti uchome gari sijui ya Abdul na ofisi ya CCM eti adhabu ni kuwa ni kifo? Amesema nani? Ameiona wapi kwenye katiba? Au rais eti na vyombo vya dola eti vimpige risasi, tena risasi zenyewe za kuvunja miamba, sio za kuua watu. Ha? Haziruhusiwi hizo risasi hata kutumiwa hizo silaha, haruhusiwi kutumia hata kwa wanyama, tembo haziruhusiwi. Ni za kuvunjia miamba. Yeye anakuja kuulia watoto wetu. Alafu tumsamee, tusiongelee kuhusu hiyo. Jamani, tusiache kuongelea watoto wetu walivyoumizwa, ndugu zetu wamepata vilema vya maisha. Jamani, watu wamechanganyikiwa, watu wameteswa. Haiwezekani. Tusikae kimya, tusikae kimya. Tusikae kimya. Yaani yeye atoe amri ya kumuua mtu eti amesema eti anataka kumpindua. Sasa kama anataka kumpindua ndio amuue yeye jaji. Yeye jaji Champeleke mahakamani. Wapi mahakama ilisema kwamba imewahukumu kwamba hawa wahaini aliyewaita yeye wahaini kwamba wauawe, wapigwe risasi bila kupelekwa mahakamani, bila kupelekwa polisi? Nani kasema? Yaani mamlaka ya kuua wewe Samia alikupa nani? Mamlaka ya kuua ndugu zetu na kuwafanya ulivyowafanya alikupa nani? Wewe ukiwa umejificha Dodoma huko unakula miti tu, Unapigwa mitindi ya miti tu, Unapigwa miti mpaka ukawaka moto. Ulikuwa Dodoma huko, Alafu watoto wetu wanauawa, wanazikwa wakiwa hai. Shenzi sana wewe Samia, shenzi sana. Na aliyekuapisha naye ni mkundu tu. Samahani kwa matusi, lakini inabidi nitukane. Matusi haya si zaidi ya ndugu zetu waliouawa wakazikwa hai. Hivi hebu fikiria we mtoto wako ameenda kuzikwa akiwa hai, kaumia mguu afu anatumbukizwa kwenye shimo akiwa hai. Hebu fikiria, au anasagwa, anatumbukizwa akiwa hai, kaumia mgongo, amepigwa risasi na au risasi washenzi wa Samia, afu anasagwa akiwa hai. Sasa matusi ya mkundu na kuzikwa mwanao akiwa hai ni sawa sawa? Ushenzi tu. Msenge sana we Samia, msenge sana. Tukwambie mara ngapi kuwa hatukutaki, hatukutaki, hatukutaki. Watanganyika hatukutaki. Unazidi kutupa hasira tu. Unatupanda kichwani na maringo yako na utumbo unaoongea. Unazidi kutupa hasira tu. Kwa nini lakini? Una shida gani wewe? Una shida gani na sisi Watanganyika? Wazanzibar kwanza watutaki na si hatuwataki. Kwa nini usirudi Kizimkazi tu ukae huko huko? Maana kwanza unashinda Zanzibar huko Kizimkazi. Unashinda huko? Unashinda huko huko. Huku unachomoza mara moja moja tu. Unakuja kutoa matamko mbio, unarudi nani? Unarudi Zenji. Ikulu ya Dar unaiogopa nini? Unaiogopa nini kulala Ikulu ya Dar? Unaogopa kulala sababu kule kuna picha na video. Aliziweka nafikiri mwana usalama mmoja aliziweka, hajulikani ni nani, lakini aliziweka, zinaonyesha jinsi mnavyolambana nani matako na Chivayo, ndio mnavyolambana matako na Chivayo, Mzimbabwe yule, ndio bonge Mzimbabwe mwenye GOVI, ndio mko mnalambana matako. Kamera na nani na video zinaonyesha. Ndio maana hutaki kulala kule, ndio maana hutaki kulala kule. Shenzi sana we. Kwanza huyo Chivayo mwenyewe pale Ikulu ana chumba chake pale, Ana chumba chake pale. Ana chumba chake. Polepole alisema zile picha zilizotoka zile wamekumbatiana na Chivayo Ikulu, bendera inapepea huku na huku, eti wamekumbatiana. Shenzi sana we. Kwa nini unainajisi nani Ikulu yetu? Kwa nini Ikulu ya Zanzibar ufanye hivyo? Hufanyi hivyo? Unakuja kutuvalia ushungi, unakaa uchi Ikulu ya Tanganyika. Lakini Ikulu ya Zanzibar unavaa kiheshima kabisa. Shenzi sana wewe. Shenzi. Yaani unachojua ni yani hizo Polepole alisema zile picha walizokumbatiana na Chivayo hizo ni cha mtoto, ni cha mtoto. Ndio maana wakamkamata, ilikuwa wamuue kabisa, sijui wamemfanya nini, sijui nasikia wamemkata miguu, sijui Shenzi sana we Samia, shenzi sana. Sasa wewe mwanamke Samia, umegawa bandari ya Tanganyika, umegawa wanyama, wanyama wanaondoka kila siku wa Tanganyika. Ngorongoro, Serengeti, Selous umeuza, umewauzia kina Kikwete wako Selous, wanajenga magorofa. Serengeti umewauzia Waarabu, Ngorongoro unawauzia Waarabu, unawafukuza Wamasai. Vya Tanganyika. Umeuza akiba ya dhahabu ya Tanganyika. Unagawa ardhi mpaka maporini huko wapi sijui Ruvuma huko ya Tanganyika. Unaua na kuteka watu wa Tanganyika. Umeajiri ukoo wako wote serikalini na marafiki zako, mpaka mashemeji zako, mpaka sijui mshenga, sijui mamshenga wako, Wote umewaajiri kwenye serikali ya wapi? Ya Tanganyika. Umekomba hela zote za serikali, imeishiwa, serikali imeishiwa. Hela za wapi? Za Tanganyika. Magufuli alituacha na uchumi ukiwa unakuwa, uchumi ulikuwa unakuwa. Alikuta uchumi uko hovyo hovyo. Shauri ya Kikwete huyo mzinifu, mshenzi asiyekuwa na korodani. Kikwete ndio. Kikwete aliharibu nchi, CCM ilikuwa inakufa. Likaja Limbowe, sijui likafanya mabududu gani kumleta Lowassa watakuwa rais. Shenzi sana wewe. Alikuwa rais, mbona alirudi nani CCM? Shenzi sana we Mbowe, na wewe shenzi, shenzi na Kikwete wenu, pumbavu sana. Vyote hivyo ni vya Tanganyika. Unauza vyote vya Tanganyika. Vya Zanzibar huvigusi. Ila Wazanzibari unawaleta Wazanzibari kuja kutawala. Una akili kweli wewe? Yaani unaiba kila kitu cha Tanganyika, mpaka ardhi, mpaka wanyama. Yaani wanyama hawajawa spared. Wanyama unawauza. Wanyama unawauza. Hawajawa spared. Wanyama. Sasa ni mtu kweli wewe? Ni mtu kweli wewe? Alafu unawachukua Wazanzibari na unawaleta Tanganyika. Waje watutawale. Matako wewe. Matako. Unafikiri nini hivi? Unatumia nini kufikiri? Unatumia matako au unatumia nini? Una akili sawa sawa kweli wewe? Au mwenda wazimu? Una akili sawa sawa kweli wewe? Au mwenda wazimu? Au ndio hivyo kupeleka ngozi nani za vidole kwa nani? Kwa Suguye, Zimewachanganya akili. Hiyo Ngorongoro eti ripoti inatolewa mbele ya huyo Samia na washenzi wengine wamekaliza makende yao pale, wanasikiliza, wanamshangilia eti huyo anayetoa hotuba Samia na huyo mtoa nini sijui ripoti. Utumbo mtupu. Mara kuna filamu eti Wamasai wanaishi mazingira mabaya, wanauawa na wanyama, mara sijui utumbo gani mtupu, kwa hiyo inabidi wahamishwe, watahamishwa kwa utaratibu ili ndugu zetu Waarabu, ndugu zetu Waarabu sisi, shenzi sana wewe. Ndugu zetu Waarabu, hivi umechanganyikiwa wewe mwanamke? Wewe malaya umechanganyikiwa una nini wewe? Hivi una asili wewe ni mwanamke au ni mwanamume? Au una asili zote mbili? Ndio maana unatuchanganya sisi akili. Unatuchanganya, labda una nafsi, una sehemu mbili wewe. Una uuke na una uume. Maana si kwa akili za kizezeta namna hiyo. Unakuaje uko hivyo? Unakuaje uko hivyo? Ndugu zake nani Waarabu? Ndugu zetu sisi. Panya buku wewe. Panya buku. Shuba miti. Samia, yani uwatoe wa Masai, uwatoe wazai wazawa wa Masai, halafu waje Waarabu. Si usenge huu? Eti ndugu zetu Waarabu waje kuwekeza. Shenzi sana wewe. Kama wanataka kuwekeza, wawekeze na Wamasai wabaki hapo hapo. Si wanataka kuwekeza? Wanataka kuwasaidia Wamasai. Wanataka kusaidia ardhi yetu. Wawekeze na Wamasai wakiwa hapo hapo. Kama haiwezekani basi wapeni hela Wamasai. Hizo mlizoiba wapeni hela Wamasai wawekeze. Shenzi sana. Kwanza Wamasai huko sijui huko mbugani huko. Huko mbugani huko, Mnakowapeleka sijui mara wenyewe wamezoea maisha ya mbugani. Wamezoea wanaishi kwenye manyata hizo sijui kwenye nini. Wamezoea na wanahamahama kutafuta malisho. Wamezoea na wanaishi na wanyama, wamezoea wanaishi na simba hao, wamezoea. Wamekuwa wakiishi nao tangu mababu na mababu. Tangu mababu na mababu. Tanganyika ilivyozaliwa, Wamasai wamekuwa wakiishi huko na wanyama. Wamezoea. Sasa leo uje wahamishe, unawaleta eti ndugu zako Waarabu. Shenzi sana wewe. Mshenzi, huna akili kabisa. Huna akili nakwambia. Inabidi ukakope akili, ukakope akili za kuendeshea nchi. Ukakope. Sio za kuendeshea nchi, za kuendeshea familia yako.
Akili tu za kuendesha familia yako huna. Shenzi sana we. Ndio maana mmeo kaoa wanawake sijui wanne sijui wangapi. Maana wewe ni kukupelekea moto tu. Ukalizali wanu hilo, sijui na linani hilo li Abdul, masenge matupu, masenge matupu. Masenge matupu. Unawapeleka sijui wa Masai sijui Handeni huko, sijui wapi. Wamekuambia wanataka kwenda Handeni. Yaani mmewahonga wawili watatu waliokubali kwenda Handeni, mmewajengea vijumba huko. Wamasai wakae kwenye magorofa sijui kwenye nyumba gani sijui. Kwanza huko mnako wahamishia huko, kuna wenyeji wa kule. Kuna wenyeji wa kule. Sasa wakiwakuta wenyeji kule au wenyeji huko, unafikiri hawataki nani? Hawataki sehemu kubwa kununua. Wanataka sehemu kubwa kununua na wenyewe. Sasa nyewe mnawapeleka Wamasai kule, Wamasai wanataka eneo kubwa. Wanalisha majani upande wa mashariki, Alafu wanahama magharibi. Magharibi kunaota nyasi, wanarudi magharibi, mashariki kunaota nyasi. Ndio wanavyoishi. Sasa wewe unataka kuwabadilishia mtindo wa maisha. Huko watakakoenda kutatokea nani mauaji. Kwa sababu wenyeji wa kule nao hawatakubali Wamasai waende wapate maeneo makubwa waendeshe nani mifugo yao. Hawatakubali. Kwa sababu hampeleki Mmasai mmoja, mnapeleka maelfu na maelfu ya Wamasai. Kwa nini mfanye hivyo? Kwa nini mfanye hivyo? Kwa nini mfanye hivyo? Alafu wanani hii waingize wanani, waingize wanani hao? Waarabu eti ndio wawe badala ya Wamasai wakae hapo. Una akili kweli wewe mwanamke? Una akili? Yaani Wamasai kwa kweli si tunachowaomba. Yaani Wamasai tunachowaomba kwa kweli, tunachowaomba ni mfanye maandamano. Muitishe maandamano, muingie barabarani, muingie barabarani mseme kwamba tunakataa kuhama. Hiyo iwe ndio mwanzo wa maandamano. Tuwaunge mkono. Tuwaunge mkono tarehe 29 ile 29 Oktoba iwe ni cha mchezo. Iwe ni cha mchezo. Yaani Mungu hapa ndo ametupa zari. Yani ukisikia zari la mentali ndio hili. Mungu katupa zari hilo. Wamasai anzisheni. Anzisheni maandamano kwamba tunakataa kutolewa huku, na sisi tuwaunge mkono. Tufanye kweli ile tarehe 29 iwe cha mtoto. Iwe cha mtoto. Tarehe za, yani tarehe za nini? Siku za kumpindua ni sasa. Safari hii tufanye kweli. Sasa alisema tunataka kumpindua. Safari ile akatuua nini? Sasa safari hii tufanye kweli, tumpindue kweli. Wamasai anzisheni jamani, hii ndio zari limefika, Mungu katupa. Mnataka zari gani tena mpewe? Halitatokea lingine. Anzisheni kwamba hatutaki kuhama. Andamaneni. Wanasingizia wetu, oh, sijui maisha kwenu magumu, mnauliwa na wanyama. Upuzi mtupu, hamna lolote. Au wanyama wameanza kuishi huko leo na nyie mmeanza kuishi huko leo. Mbona mmeishi nao miaka nenda rudi, miaka zaidi ya 1000 wazazi wenu nani mababu na mababu na mababu zenu wamekuwa wakiishi huko na wanyama. Tena walikuwa wakiishi kwenye mazingira magumu zaidi yenu. Magumu zaidi yenu, kwa sababu pori lilikuwa kali na gumu zaidi yenu, zaidi ya sasa. Ndiyo, zaidi ya sasa. Na wanyama walikuwa ni wengi zaidi ya sasa. Lakini mbona waliishi? Mkazaliwa nyie. Mkazaliwa nyie. Kwa hiyo jamani, kataeni, kataeni. Hiyo ripoti hiyo wanayosema sijui waende Handeni, Waende Handeni watahamishwa kwa utaratibu. Utaratibu gani? We Samia umehamishwa huko, kwa nini usihamishwe na huko Zanzibar kwa utaratibu? Upelekwe uhamishwe huko Pemba, upelekwe Komoro. Upelekwe Komoro huko. Maana ndio mnawasiliana nao huko. Rais wa Komoro. Yaani sasa mnataka wenyeji wa kule mnakowapeleka Wamasai, mnataka waende wapi? Alafu wanasema eti oh, kwa hiyo kama hawataki kwenda Handeni basi au Wamasai wapewe hela. Wapewe hela ili waende wanakotaka. Waende wanakotaka wapi? Huku wapi huko wanakotaka waende? Wakitaka kwenda Bagamoyo kwenye mashamba ya Kikwete, huyu Selule huyu asiyekuwa na korodani Kikwete atakubali? Atakubali na usenge wake atakubali? Hawezi kukubali Wamasai wote wahamie Bagamoyo na mashamba yake ya mananasi yafe. Hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Wataambiwa waende mikoa mingine huko. Sasa kote huko mikoa mingine wanakoenda kuna wenyeji jamani, kuna wenyeji.
Kuna wenyeji. Kwa hiyo Waarabu sio wenyeji wa Ngorongoro. Waarabu sio wenyeji wa nani? Wa Serengeti. Shenzi sana we nani Samia. Yaani wanyama umeuza karibu wote. Karibu wote wanyama wanaisha. Yaani vimebaki vitotototo tu vilivyozaliwa sijui lini hapa. Ndio vimebaki huko. Umemaliza simba, umemaliza twiga, umemaliza tembo, umemaliza swala, umemaliza ngamia, umemaliza kila aina ya nani. Ngamia hatuna shenzi. Ngamia wanazo huko Waarabu. Yaani mshenzi sana we mwanamke. Alafu kuna huyu Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi kumbe naye ni fala sana. Fala sana huyu Hussein Mwinyi. Magufuli alisema kwamba alitaka awe makamu wake. Eti naye yuko bega kwa bega na Samia eti. Kashika naye eti tunasikia naye kashika ardhi huko Ngorongoro. Anachimba eti sijui madini. Madini gani sijui mafuta sijui nini. Ana ardhi na yeye Hussein Mwinyi huko Ngorongoro. Wamepewa Waarabu na yeye amepewa. Ndio maana yuko Bennett, kukiwa na mkutano tu kidogo mbio kaja nani? Kaja Tanzania, kaja Tanganyika. Kule Zanzibar si hawamtaki Hussein Mwinyi, wanasema ni Mtanganyika. Na kweli ni Mtanganyika. Babu yake kazaliwa huko nani? Huko Tanganyika, Bagamoyo, sijui Kisarawe, sijui wapi huko. Ndio alikozaliwa babu yake na ndio alikozikwa huko. Na ndio alisema kwamba baba yake Mwinyi, yani mzee Mwinyi yule alikuwa rais, alisema kwamba akifa azikwe karibu na kaburi ya baba yake. Wewe Hussein Mwinyi ukakataa. Kutaka kuonyesha kwamba wewe ni Mzanzibari, ukaenda kugombea urais Zanzibar. Ukajidai Mzanzibari. Wazanzibar wenyewe wanajua wewe sio Mzanzibari, hawakutaki. Kumbe msenge sana wewe na wewe. Msenge sana. Unanunuaje ardhi ya Watanganyika huko? Wewe si Mzenji? Wewe si Mzenji, unajidai Mzenji? Unanunuaje ardhi Tanganyika sasa? Mbona hujachukua ardhi huko Zenji? Si Mzenji wewe? Ni rais wa huko Zenji. Shenzi sana, shuba meat, swine wa head. Swine wa head. Yaani we Samia na Kikwete na Abdul wasenge nyie. Yeah? Mmefira ndugu zetu, mmewakamata bado mnatupanda kichwani, mnatupa hasira. Hivi kaka yake Polepole kanali yule jamani, si aombe NATO wenzie jamani. Awaombe NATO wenzie waje wamfurushe huyu mwanamke huyu Samia. Wasilete vita, wamtoe huyu mama na Kikwete na mtandao wao. Alafu Ridhiwani eti naye linaenda eti kwenye kumbukumbu ya Magufuli. Kumbukumbu ya Magufuli Ridhiwani eti likaenda eti. Hali baba yake ndio alipanga uwawe Magufuli. Alafu anakaa karibu na Jessica. Anakaa karibu na Jessica. Hiyo familia ya Magufuli nayo ni mafala tu. Mafala tu. Mafala tu nao kina Jessica hao. Mnaambiwa kabisa na mtu ambaye alikuwa ni Bennett na Magufuli. Magufuli alimwamini sana Polepole. Siri zote alikuwa anamwambia, hasa za kuuawa za nini alikuwa anamwambia. Taarifa zote alikuwa nazo. Na ndio alikuwa anatupatia alivyojiuzuru. Maana aliona mambo Samia anafanya sivyo. Akajiuzuru. Akaanza kutoa taarifa. Alikuwa na taarifa za ndani, kawaambieni kwamba Kikwete na mtandao wao ndio waliopanga kumuua nani? Kumuua Magufuli. Alafu wakati nani Magufuli eti amelazwa sijui mzee na sijui amelazwa wapi sijui anaumwa, sio anaumwa, wamemuua, yuko pale sasa. Ndugu zake, mke wake hakuruhusiwa kwenda kumuona. Yaani wakati anaumwa hakuruhusiwa kwenda kumuona, watoto hawakwenda kumuona. Kina Jessica hao leo wanaleta upumbavu. Dr. Samia tunamshukuru, shenzi sana. Ana udokta gani? Wamepanga mpango wamemuua baba yenu. Alafu nyinyi mnaongea usenge tu. Eti Dr. Samia tunamshukuru. Mnamshukuru kwa nini? Kwa kumuua baba yenu? Samia akajidai eti kwenda nani? Kwenda Tanga. Eti Magufuli anaumwa, haonekani, eti yeye alivyoambiwa amekufa akajidai eti anaenda Tanga. Eti hajui. Yaani wewe makamu wa rais, rais wako, rais wa nchi anaumwa, hajiwezi, ina maana wewe ndio makamu. Wewe ndio rais acting. Kwa kama una act inabidi uwepo pale Ikulu, uwepo pale Ikulu, uwepo Dar es Salaam. Wakati huyu amelazwa hajiwezi. Amelazwa hajiwezi na ulijua kwamba anakufa. Uliendaje Tanga? Eti kifo cha Magufuli umetangazia Tanga. Ulikuwa hujui wewe kama Magufuli kafa? Si ulijua kama Magufuli kafa?
Wakakwambia ukifika Tanga kaa siku moja mbili, alafu utangaze kwamba nani amekufa. Eti unajidai unatangaza, unatamani na kulia. Shenzi sana Samia wewe. Yaani ukisikia jini, ukisikia jini Wahedi, jini Wahedi ndio huyu Jezebel, ndio huyu Samia, ndio huyu shetani Wahedi huyu Samia. Ana udokta gani? Labda wa umalaya na uuaji. Hapo nitakubali. Hapo nitakubali. Ndio maana nasema Nchimbi na kina Kikwete ni hao hao. Ni hao hao. Baada ya mauaji Nchimbi alikaa kimya. Sababu ya kukaa kimya sijui kuna kitu nafikiri hawakukubaliana. Labda kuhusu urais wa 2030. Maana wote wanagombania, Kikwete anagombania mwanae Ridhiwani awe nani. Kwa hiyo itakuta ukute labda Kikwete kaamua ku nani? Samahani, kaamua kuacha kumpendekeza mwanae, kaamua basi we Nchimbi endelee. Ukitoka we basi ndo awe mwanangu Ridhiwani. Shenzi sana, mpate urais wowote. Wote mnatoka nyinyi. Wote mnatoka. Maswaini wahedi. Hawa kina Kabudi. Kuna kina Kabudi Wamepewa matrilioni ya pesa za umma. Pesa za umma. Eti wanachezea, wanaenda nchi za nje eti kusafisha nchi, kusafisha jina la huyu shetani Samia, muuaji. Eti wanaenda kumsafisha. Wanatumia mabilioni, matrilioni ya mapesa kwenda kumsafisha huyu mwanamke. Wanahonga watu, wanahonga malobbyist, wanafanya nini? Usenge mtupu. Yaani sikujua Kabudi naye ni msenge namna hii, sikujua. Yaani ni msenge 100%. Alafu kaja mtu kutoka eti sijui UN. Wamemuita, sio kaja katumwa, hajatumwa na UN. Kama katumwa basi wamempokea CCM. Samia kampokea, wamemuita Ikulu, eti wakamwambia oh, mambo ni mazuri, tume imeundwa, tume imeundwa, ikimaliza kutakuwa na maridhiano, eti naye kawaamini, karudisha mapumbu yake kwao huko UN. Kawaamini eti karudisha mapumbu kwao huko. Hiyo tume yenyewe anayosema hiyo, kaichagua yeye muuaji huyu Samia. Kaichagua yeye na kawapa mashosti zake. Mpaka ndugu zake Asha-Rose Migiro, huyu Asha-Rose Migiro aliyepigwa miti na nani na Kikwete, mpaka akazeeka. Kazeeka uso saizi kawa kama kijiti. Kawa kama kijiti kikavu, kijiti kikavu Asha-Rose Migiro baada ya kupigwa miti na Kikwete. Mdogo wake sasa yuko kwenye hiyo tume. Muuaji aliyekuwa waziri wa ulinzi yuko kwenye hiyo tume. Si ni kuwapa ulaji tu. Ni kuwapa ulaji tu. Na msenge huyu nani sijui jaji nani sijui Chande. Kawapa ulaji tu. Alafu alivyowapa hiyo tume aliwaagiza, nani amesahau jamani? Kwa nini mnasahau? Watanganyika, kwa nini mnasahau? Aliwaagiza kwamba wakawaulize Chadema walisema watakinukisha, walimaanisha nini? Aliwaambia yeye ni kwamba Chadema ndio washtakiwe kwa mauaji ya tarehe 29. Msenge sana we pumbavu. Kila mtu aliona walikuwa Chadema, walikuwa nani? Walikuwa barabarani wanaua watu. Si watu wako hao uliowatoa Zanzibar. Wengi tuliwaona walikuwa wana vitambi, wamelegea legea tu, wanaonyesha wametoka Zanzibar, Na mingine mijitu mingine imekaa kimpauko pauko tu hovyo hovyo, kiasara sara tu imetoka Uganda huko. Shenzi sana wewe. Shenzi sana wewe Samia. Shenzi sana. Eti wakaulize na walioandamana hiyo tume hiyo, eti wakaulize na walioandamana eti wanadai haki. Haki gani hiyo wanaitaka? Hivi mzima kweli huyu? Mzima kweli huyu mwanamke, mzima kweli? Sidhani kama ana akili timamu. Eti oh, siku hizi bakuli la msaada hamna, hivyo tutatumia kidogo tulichonacho. Shenzi sana wewe Samia. Tanganyika tuna kidogo. Nchi tajiri sana hii, nchi ni tajiri sana hii, sio kidogo, hatuna kidogo, tuna vingi, tuna vingi. Usiropoke ovyo, usiropoke ovyo wewe nani shetani. Hatuna kidogo, nchi ni tajiri sana hii. Sema umeuza kila kitu, umekomba kila kitu, umepeleka Zanzibar na CRDB Dubai. Na Dubai. Tena tuombe Mungu mafuriko hayo Dubai huko ya sombe nyumba zenu huko. Maana mna kijiji kule. Shenzi sana wewe na Kikwete na Mbowe. Shenzi. Wewe unasema ulipata 98%. Kwa nini unyimwe misaada sasa? Kama ulipata 98% si ndio ungepewa misaada mingi basi? Kwa sababu umedumisha demokrasia. Umefanya vizuri.
Unajua kabisa kuwa wao watu wa misaada wanajua kwamba wewe unajua kwamba uchaguzi haukufanyika, ila kilichofanyika ni kwamba uliua watu. Uliua watu ili ubaki madarakani. Wewe mwenyewe ulipopiga kura ulikuwa na watu wangapi? Hakukuwa na msururu. Ulikuwa wewe na wasaidizi wako wawili walikuwa nyuma yako. Walikuwa wawili wanawake wa nani? Masenge fulani hivi yalikuwa nyuma yako. Mawili au matatu yalikuwa nyuma yako. Wengine wote walikuwa hawapigi kura, walikuwa waandishi wa habari, wasenge hawa, walikuwa sijui watu wa nani, watu wako wa kukulinda. Pumbu sana wewe. Pumbu sana, mapumbu ya wajomba zako wa Oman hao unaosema ndugu zetu, ndugu zako wewe. Wajomba zake, babu zake Abdul. Mapumbu sana. Huyo Abdul mwenyewe tunasikia ana nani? Ana nini? Ana hati ya kusafiria ya nani? Ya huko Oman sijui. Ya huko Oman. Ana hati ya kusafiria ya huko Oman. Huyo nani, huyo Abdul mwanao. Pumbu sana, na wewe mwenyewe una hati ya kusafiria ya Oman. Sasa kwa nini mnakuwa na uraia pacha? Kwa nini mnakuwa na uraia wa Oman na uraia wa Tanzania? Kwa nini? Hata huyo speaker naye tunasikia na uraia wa Ubelgiji na uraia wa nani? Wa Tanganyika. Wake zake, mke wake na watoto eti ni wakimbizi kutoka nani? Kutoka Somalia, wako Ubelgiji. Usenge ufirauni mnatufanyia kwa nini? Kwa nini lakini mnatuona nani? Mnatuona wasenge namna hii? Kumbe nyie ndio wasenge. We Samia, Angela Kizigha, malaya mwingine, malaya mwingine, Na kundi lote la mtandao la kina Kikwete na machawa wao, na wasanii, watangazaji ambao sasa wameamua kuuana ili kutengeneza mikusanyiko na kupiga selfie. Na kupiga selfie. Shezi sana. Samia, satellite za Recho Dangwa zimekumulika, unaogeshwa uchi na waganga huko Zanzibar. Uchi wa mnyama unaogeshwa na waganga huko Zanzibar. Ndio maana lazima uende kulala kule. Ndio maana lazima uende kulala Kizimkazi. Leo sijamtaja Mchengerwa, huyu mwenye kichwa kama kimba la mavi, huyu Mchengerwa ndio kichwa kama kimba la mavi. Shenzi sana we. Shenzi. Shenzi sana. Yaani mmetuletea mambo hovyo, mnatubananga, mnatubagaza, mnatuzungusha kulia kushoto, kulia juu chini nini, matako sana nyie. Hivi Mungu kweli, Mungu, Mungu, Tumekuomba, watu wako wameomba. Huyu mwanamke na watu wake waondoke. Mbona hayatimii Mungu, mbona hayatimii? Mungu si unaona? Si unaona alivyoua watoto akatuzikia watoto wetu wakiwa hai? Unaona alivyowasaga watoto wetu wakiwa hai? Unaona alivyoteka watu mpaka kina kibao wanateremshwa kwenye magari, Wanaenda kutobolewa macho, wanafirwa, wanatupwa huko. Mungu si unaona jamani? Unaona nchi anavyoteka, Alivyo mchawi unaona? Unamwacha tu Mungu. Anazidi kuwa na kiburi, anazidi kuwa na maringo, anaongea shombo, anaongea hovyo. Mungu, mbona unamwacha? Anazidi kutamba. Baba Mungu uone, uone jamani. Uone vipi wanao utatusaidia? Vipi wanao utatusaidia mateso haya mpaka lini? Tunajua unasema kwamba Mungu ana wakati wake. Mungu hachelewi wala hakawii, ana wakati wake. Lakini sisi ni binadamu tu Mungu, tunaona unakawia. Mungu unakawia. Unakawia Mungu unakawia. Unakawia. Sasa Mungu tunaomba, tunajua Mungu hutawaacha salama. Na kuambieni Mungu atafanya malipizi hapa hapa duniani kabla hamjafa, atafanya malipizi. Na vizazi vyenu mpaka cha nne kitalipa na kitajaa laana. Kitajaa laana. Nawaambieni. Kitajaa laana, kitajaa laana. Na Mungu tusaidie Watanganyika. Amina.